Why is it so hard for you to maintain your accounts? It's whether you're a psychopath, you can do that. The barrier between you and any result in trading is just a single click. Either you're placing a buy or you're placing a sell. Watu wengi sana wanaikimbia hii kona. We have been trading this strategy for more than 7 years na imekuwa ikitupa matokeo. Watu wanakuwa machizi na wanaenda kwenye sessions. Ni more than 90% of traders lose their money in the market. It's whether I'm losing this money or nothing else. Chukua from today, you won't make the same mistake. Why is it so hard for you to maintain your accounts? Kwa nini inakuwa ngumu kupata consistency in trading? Like every day unasema kuanzia leo hii account mimi nitaacha kuchoma, kuanzia leo hii account mimi nitafuata rules, kuanzia leo hii account mimi sita revenge trade, kuanzia leo hii account mimi nita follow everything that I've planned for myself. Kuanzia leo mimi nakuwa disciplined trader, lakini you keep repeating the same thing. You keep doing the same same stuff we talk about every day. Kila siku unarudia makosa yale yale. Na unakuwa sio kwamba umeamua kwamba mimi naenda kurudia makosa, ila it happens tu kwamba unarudia makosa. So stick with me up to the end of this video, nitakuelezea ni makosa gani unafanya, wapi kuna shida na ni solution gani ambazo ukizichukua from today you won't make the same mistake. Jina langu ni Michael Dastan, Chief Financial Officer at IntelligenceFx. We are the leading financial firm in Africa, located at Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Kabla sijaanza kuelezea unakosea wapi, let me take you back a bit. Binadamu tumeumbwa kwa namna tofauti sana na viumbe vingine vyote duniani. Binadamu, we are made to survive. Ukiangalia kila kinachofanywa na mwanadamu, kila kinachofanywa na any human being, the core purpose of it ni kusurvive. Nashangaa leo hii watu wanafikiria tukajenge Mars, twende tukafanye vitu to the moon. Anajaribu kuona tu kwamba what if things goes wrong in the world, mimi nipate alternative ya kusurvive. Ukiangalia miaka 100 nyuma, miaka 200 nyuma, kuna silaha, kuna vitu havikuwepo, kuna dawa hazikuwepo. People are thinking critically kwamba kuna ugonjwa fulani upo na unaua watu, tutafute solution yake ili watu waendelee kusurvive. Ukiangalia viumbe vingine, kuna viumbe ambavyo vilishawahi kuwepo hapa duniani like dinosaurs and other species havipo because they are not made to survive. Ikitokea changamoto ambayo ina alter maisha yao, they are disappearing, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ikitokea changamoto ana solve, na sometimes hata kabla haijatokea changamoto anakuwa ameshapata solution kwamba namna gani ambavyo I will keep surviving. So chochote unachokifanya kwenye maisha yako, ukikiangalia the core purpose of what you're doing is surviving. Like unasoma ili uje upate kazi usurvive, unaenda kazini ili upate pesa usurvive, unafanya kila kitu, the aim and the goal is just you survive. At the end of the point, watu wengi huwa hawaangaliagi kabisa kwamba nafanya hivi ni survive, wanajua kama maybe naishi ili niishi tu basi and all that, mtu anaishi ana purpose nyingine, lakini the core purpose inakuwa ni kusurvive. Sasa if you bring survivalness in business like forex trading, it's very bad. Forex trading and survivalness are not correlating at all. Yani hivi vitu the inverse correlating. Surviving is not included in forex. Na ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kutofautisha kwamba hapa najaribu kusurvive within the market, hapa najaribu just ku move siku ziende au nipate tu matokeo within the market. Na kila mtu anakuwa anahisi kwamba I'm doing things in the right way, I'm just looking things in a right picture, lakini in real sense unakuta what you're trying to do is surviving. I'll explain this point deeply ili unielewe kabisa kwamba ni namna gani ambavyo surviving and forex and you not getting result relating, kwa sababu at some point utafikiria kwamba hivi mbona kama hivi ni vitu ambavyo havihusiani kabisa, but in real sense vinahusiana 100%. Ili uelewe the perspective ya wewe kusurvive na trading ni kwamba let's go back to the point you learned about trading. Let's go back to the key concept, kwa nini uliamua kujifunza trading. You find out uliamua kujifunza trading kwa sababu you needed an extra money, you needed an extra freedom. Ulitafuta nafasi ya wewe kupata kiasi fulani cha pesa ambacho kitakupa uhuru wa kufanya mambo fulani, na ukiangalia ni kwa sababu maybe unafanya kazi na hupati matokeo unayotaka, unalipwa mshahara ambao huridhiki nao, na unafanya biashara huoni kama itakupa the freedom or the life you wanted. Kuna hii picha ya maisha unayo kichwani na unaona kabisa kwamba through trading is just the only way I can achieve this image. Through trading ndo nitamiliki gari la ndoto yangu. Through trading ndo nitamiliki zile pesa nazozifikiria kwa wakati ambao naofikiria, kwa sababu maybe kwenye njia zingine za maisha you could achieve the goals, lakini kwenye trading kuna muonekano fulani au kuna namna fulani unaona kabisa ninaweza nika achieve maybe kwa haraka au kwa urahisi zaidi. Sasa mpaka hapo ushaingia kwenye pointi ambayo trading ina nafasi ya kukupeleka wewe sehemu ambapo it's for better survival, it's for Situation ambayo wewe utakuwa more comfortable. Na ukitaka ujue kabisa kwamba ni kitu cha namna hiyo, fikiria watu kama hao. Hebu mfikirie mtu kama Bill Gates, fikiria mtu kama Elon Musk, wafikiria watu ambao tayari wameshafika point ya they can't even think kwamba leo mimi naweza nikaanza day trading. Anaweza kafikiria trading lakini kwenye perspective ambayo ni ya tofauti kabisa na wewe unavyofikiria, maybe ya kufungua ma hedge fund, maybe ya kufanya kitu kikubwa sana, lakini sio day trading kama wewe unavyofanya, na sio kwa ajili ya yeye kusurvive, kwa sababu at the point aliyofikia kwenye maisha ni point ambayo he doesn't need this to survive. Yeye anaweza kafikiria kama Elon Musk anafikiria kwamba niende Mars nitengeneze a habitat in Mars ambayo watu wanaweza wakaishi kabisa. Ni namna anafikiria kwamba kitu gani kikitokea hapa duniani au kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha survival yangu ikawa in danger. Unakuta anafikiria to the point kwamba okay, sasa hivi hapa duniani I can live comfortably na kufanya vitu vyangu, lakini if things goes wrong right here inabidi niwe na sehemu nyingine ambayo ni more comfortably. So you find ni just process ya kusurvive. Tunatofautiana tu levels. Sisi wengine tunajaribu kusurvive kwenye namna ya kumiliki magari mazuri, tunajaribu kusurvive kwenye namna ambayo ni ya kuishi sehemu nzuri au ya more comfortable na freedom, lakini kuna mtu mwingine ana survive kwenye namna nyingine kabisa. Na huko tumeenda mbali sana. Kuna watu tu ambao wako around us ambao washafika point fulani ya survival, ukiwashirikisha masuala ya trading ukamwambia unaweza ukaingiza dola 10,000, 15,000, anaona mbona hii naweza nikaimake out kwenye vitu vyangu vingine simple kuliko hichi kitu ambacho najaribu kunielezea ambayo ni bit complicated. Kwa hiyo anaona kama ni vile unamchanganya. Na ikishakuwa kwenye hiyo point unajikuta kwamba ushafahamu kwamba okay, mimi niliingia kwenye trading kwa sababu kuna namna ambavyo nataka kusurvive bora zaidi. Lakini tukiwa tunaingia tunasahau wanadamu pia tuna feature moja ambayo ni nzuri sana, lakini pia ni mbaya sana. Us as human being we are not ready to be subjected to pain. Yaani sisi wanadamu hatuko tayari au hatufurahii kuingizwa kwenye situation ambayo inahusisha maumivu, inahusisha wewe kujisikia vibaya, inahusisha wewe ku feel like everything is going wrong. So at some point kikitokea kitu ambacho kinakufanya ujisikie vibaya au kitokea situation ambayo inakufanya ujisikie vibaya, tayari unatafuta namna ya kuescape. Sasa kwa nini nimesema hii point ya wewe kujisikia vibaya au wewe kusikia kuumia? Ni kwa sababu most of the things that we do make us feel some pain. Kuna namna ufeel comfortable kazini na maybe unaweza kuenjoy hiyo namna kwa sababu kuna point ya wewe ku enjoy ile pain, kukaa kujifikiria kwamba okay, naumia lakini it's for some time, someday it will get better, naumia lakini it's for some situation tu. Kuna namna ufeel comfortable maybe kwenye familia yako, unapoishi, kwenye mahusiano yako, popote pale, lakini una room ya kuenjoy ile pain. Inapokuja kwenye trading it's a bit different. Nitakuelezea hapo mbele kwa nini it's a bit different na ina madhara gani na survival na trading kwa ujumla na hii hali ya mwanadamu ya kusikia maumivu. Nimeelezea point ya kujisikia maumivu kwa lengo hili. Tayari tumeshajua kwamba asilimia kubwa ya watu ambao tumeingia kwenye trading au ya retail traders tuliingia kwenye point of survival. Na ukifuatilia data more than 90%, yani nikisema 90% kuna watu watakuja na data zao hapa, zingine zimefanywa na broker, zingine zimefanywa na nani, lakini utakuta ni 92, 98, 96, 80, 85. Ukija kuziweka average ni more than 90% of traders lose their money in the market. Na tayari hawa traders wote ni watu ambao waliingia wakiwa na matumaini fulani kwamba this is the corner that I'm going to make it out. Kwenye hili kundi la 90% of traders ambao wanapoteza, tayari kuna ambao wanakuwa wana option tofauti. Kuna wengine wata give up, kuna wengine wataendelea na kuna wengine wata jaribu kurekebisha makosa yao. Mimi nadili na wewe ambao unanisikiliza video hii, na kwenye kunisikiliza hapa naamini unatafuta solution ya namna gani ambavyo utarekebisha usio kwenye ile kundi la 90% of traders. Na wakati tunaingia kwenye trading huwa tuna ile mindset kwa sababu ni biashara ambayo ina include 50-50 probabilities za wewe kuwin. Tuna ile mindset kwamba kuna chances za mimi kuwin whether nikafanya chochote kile ambacho nakifikiria kukifanya, lakini in real sense kuna vitu nje ya 50-50% chance, kwa sababu ingekuwa tu ni 50-50% chance, ina maana ni kwamba kuna number of trades ambazo ukichukua lazima tu kuna level utafika itakuwa 50-50%, kwa sababu tuliosoma probability tunaelewa, yani it's either the tail or the head ita hit at some point. Hata kama uta flip the coin million times, kuna nafasi itafika to the point kwamba itakuwa ni 50-50%, kwa sababu it's whether ita hit the head au ita hit the tail. The same ways kwenye trading ingekuwa hivyo peke yake, ni either tuta buy au tuta sell. Kwa hiyo hata kama ungekuwa una knowledge, hata kama ungekuwa una chochote unachokifahamu, kuna number of trades ambazo ungechukua ungefika ile 50-50% chance na maybe ungekuwa profitable. Lakini wote tunafahamu hapa it doesn't work that way.
Ikiwa I work that way, inamaanisha kwamba kuna kitu kingine, kuna point mahali tunamiss, kuna mahali tunakosea sehemu fulani, na hapo tunapokosea ndio niko hapa nikuelezee unakosea wapi na shida iko wapi. Sasa let's go to the drawing board nikuelezee vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia wewe kurelate safari yako ya trading from survival to the pain point to 50-50% chance ya wewe kutengeneza matokeo. Let's take an example. Kuna mtu A ambaye anataka kumove from point A aende kwenye point B. Hii point B anataka kumove kubadilisha maisha yake through forex trading. Huyu mtu hana elimu sana anachojaribu kukifanya, ila anaelewa kwamba akijifunza na akafuata sheria atapata matokeo kama ilivyo kwenye biashara zingine, kwamba forex trading inaweza ikanibadilishia maisha. Lakini kwenye hii process ya yeye kufanya masuala ya forex trading, kuna vitu fahamu yeye kama mwanadamu vinakuwa vina act automatically. Yani kama mwanadamu yeye automatically tayari ana fear of losing, fear of losing kama mwanadamu, kwamba hawezi tu kuchukulia easier kupoteza, yani hawezi tu kuchukulia easier kwamba nimepoteza na ni sawa, kwa sababu yeye kama mwanadamu ana hali ya kutaka kusurvive, ana hali ya kutaka kuendelea kuwepo kwenye hii dunia akipata matokeo. Sasa mtu kama huyu hawezi kuwa anaamini kwamba nikipoteza ni sahihi, ni namna ya kujifunza. Tayari ana ile fear of losing. Hii fear of losing inazaa vitu vingi sana. Hapa najaribu kutoa mifano michache sana ambayo itakupa picha kwa nini survival it's bad for the business au survival kwenye trading it's bad. Kwa hiyo mtu kama huyu ana fear of losing. Mtu kama huyu anakuwa yuko kwenye situation ambayo ana fear of missing out, tunaita FOMO. Mtu kama huyu anakuwa anafanya vitu kama revenge trading. Mtu kama huyu anakuwa na disciplinary issues ambazo ni za personal disciplinary issues anakuwa nazo, ambazo hizi zote ni yeye kama mwanadamu anapitia vitu kama hivyo, au yeye kama mwanadamu at some point we expected awe anapitia vitu kama hivyo, na akiwa anapitia vitu kama hivyo tunaamini kabisa huyu ni mtu ambaye kichwa chake kinafanya kazi sahihi, yani his brain is firing very well, yani kinafanya kazi kwenye usahihi. Sasa kwenye kupitia hizi situation akiviingiza kwenye trading, kwa sababu viko kwenye mode ya kusurvive, vinapelekea yeye kupoteza au vinapelekea yeye kutokupata matokeo ambayo alikuwa anategemea kuyapata. At the end of the point anakuwa yuko kwenye sehemu ambapo anapata maumivu, anapata maumivu fulani ambayo tuliongelea hapo mwanzo kwamba anakuwa yuko kwenye point ambayo trading inakunyima raha, trading unaona kila siku unapata matokeo yale yale, kila siku wewe ndo wa kupoteza account, kila siku wewe ndo wa ku lose trade, umesha lose ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, unajikuta unaingia kwenye hii situation, anajikuta anaumia sana. Na watu, baadhi ya watu niseme, kuna kundi la watu ambao option inakuaga baada ya hapa ni kwamba mimi hichi kitu kinaniumiza, niachane nacho. Ambao wanazidi kukomaa ni wanazunguka sasa kwenye hii cycle kwamba anakuwa anataka kumove from one point to another, analeta survival mode ambayo anapitia vitu vile vya kimwanadamu kama kuogopa kupoteza, kama kuFOMO, kama revenge na vitu vingine vingi kama mwanadamu ambavyo huwa vina rise that natural instinct kwamba kama mwanadamu hichi ni kitu ambacho ni sahihi kabisa kukifanya. Pengine unakifanya unconsciously kabisa, yani hujui kabisa kama mimi hapa na kuwa na excitement sana au na expectation sana, kwa sababu tayari you have a picture of where you want to go. Tayari kichwani kwako kuna mentality ya kwamba nataka kumove from this point to this point. Tayari kichwani kwako kuna ile hali ya kwamba nimeshaona fulani ametengeneza kiasi fulani cha pesa. Tayari ushamuona yule mentor wako ambaye unamkubali, tayari ameshanunua gari la ndoto yako, tayari umeshaona, yani umeshaona kila kitu kinawezekana. So unapokuja sokoni alafu kuna vitu unavifanya bila wewe kujua kwamba unavifanya kwa namna gani, inakupelekea kukuumiza. Sasa kuumiza, unarudi tena cycle, unasema let me cool down, niangalie shida nini. You repeat the cycle, you repeat the cycle, you repeat the cycle. Mwingine hata arudi the cycle, anaishia baada ya maumivu, anakata tamaa. Tumeshaona watu wengi, mahusiano anamuumiza, anaachana nayo, kazi inamuumiza, anaachana nayo. Like they are those kind of people, they don't usually tolerate maumivu. Sasa kuna kundi la watu ambao tayari wako tayari kutolerate maumivu, na hili kundi la watu linakuwa linapitia hii cycle. Sasa ni namna gani sisi tutaweza kubreak hii cycle? Ni namna gani ambavyo sisi tutaweza kutoka kwenye hii cycle ili tuweze kupata matokeo fulani, tuweze kupata matokeo ambayo yana make sense? Mtu mwingine atasema okay, mimi nita operate kama robot, sitaingiza hisia, sitafanya nini. In real sense it's whether you are a psychopath you can do that, na sijui kama kuna statistics ambazo zinaonyesha kabisa psychopaths can do that. Yaani kati ya watu 100 kuna psychopaths wangapi ambao wanaweza waka go against the human nature na kuamua tu kufanya matokeo namna ambayo wanaweza kupata matokeo bila kuingiza hisia zozote.
Lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba kama sio psychopaths, kundi ambalo limebaki kubwa ni kwamba this thing is rewired. Watu wanakuwa machizi na wanaenda kwenye sessions na therapist na wanakaa sawa. Watu wanapitia nyakati ngumu na wanawekwa sawa. So a human brain imewekwa kwenye situation ambayo you can still rewire it, you can still make it work better, you can still make it do the best of it. So kuna chances yet we can do this without being psychopath, without being mentally ill or anything else. Na hizo chances zinaanzia mbali sana, tofauti na vile ambavyo tunawaza. Sasa nikurudishe nyuma kwamba asilimia 90 ya wale trader ambao tumesema wanapoteza pesa zao sokoni wanakuwa na ile mentality ya kwamba we are losing this kind of money kwa sababu maybe we have psychological problems, na they ignore the all other facts on the table. They just putting the stakes on the psychological problems. Wana put the stakes kwenye namna gani ambavyo they have psychological issues, lakini kuna vitu vingi huku nyuma ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Before you go even look closely to these psychological issues, you have to understand there is a technical factor ambayo inakuwa included hapa. Yani unatakiwa ujue kabisa kwamba technicals it's a very different case from what we are talking here. So the technicals has to be 100% well structured, au niseme kwenye percent fulani ambayo umeshatengeneza wins well structured, na ndio tunaweza kusolve psychological issues. Mara nyingi tumekuwa tukiziongelea hizi vitu kwenye session zetu, mara nyingi tumekuwa tukiwaambia members wetu kwenye community, na mara nyingi hata kwenye course zetu tumekuwa tukifundisha. Hata ukiangalia the way we have structured our course, tunaanza na creating foundation, then tunakuja kwenye technical issues, then tunaingia kwenye masuala ya psychology, kwa sababu tunaamini kabisa if you don't have a very well structured technicals, na kuna ule msemo unasema trading is 80% psychology, 20% technicals, au wengine wanasema 90% psychology, 10% technicals. Huo msemo ni sahihi kabisa, ila ni when the technicals are well structured. Kwa hiyo hata wakati tunaenda kusolve hii changamoto ya wewe namna gani ambavyo uta go against the whole humanitarian nature na kufanya vitu as a trader, na kufanya vitu as a good trader, ni technicals has to be a standard fact. Yani technicals hazitakiwi kuwa kama fact ambayo tunaweza tukaijumuisha hapa. Sasa hii naweza nikakwambia tu kwamba ziko strategy nyingi zina workout na ziko strategy nyingi ambazo zinaleta matokeo, lakini as for me I'm using IntelligenceFx strategy, na sio mimi peke yangu, as the whole community Trading Flow. Nadhani mnaona matokeo yetu tukipost. Kama uyafahamu, go through our social medias, you'll see we have been trading this strategy for more than 7 years na imekuwa ikitupa matokeo differently from a lot of traders, different from a lot of people who are seeing on social medias. This we have been doing this na tumekuwa tukiona matokeo in a very big number of people, very very big numbers, kiasi kwamba yani kwenye community yetu naweza nikasema not less than 6 to 700 people are funded in our community, and these people are trading professionally. So if you see kind of strategy is this, yani tayari ina data, sio kwamba imenipa matokeo mimi, imempa matokeo labda fulani, imewapa matokeo kundi la watu. Ni strategy ambayo tayari inatumika na watu wengi na inaleta matokeo. Na hii ni factor ambayo mimi nataka uzingatie ukiwa unaongelea ni strategy gani ambayo unaifanya, ni strategy gani ambayo unaitumia kwenye technical zako, kwa sababu zipo strategy ambazo zinampa matokeo mtu mmoja, nampa matokeo watu wawili, nampa matokeo watu watatu, to the point that haiwezi kuwapa matokeo watu 10, 20, kwa sababu maybe namna ambavyo inakuwa transformed from that one person to the second person to the third person to the fourth person ni namna fulani hivi ambayo haitengenezi an edge. Lakini huku kwenye IntelligenceFx strategy ni kwamba sio tu kufanikiwa kwenye strategy, tumefanikiwa hata namna ya kutransform. Our courses are very structured, well recorded, high quality videos ambazo wewe leo hii from where you are ukikaa chini na kusema unaamua kuanza kusoma, you're going to make a difference in your trading career. Sita kuongelea sana kwenye technicals kwa sababu hiyo ni full another course au ni full another topic. Nataka tu nikwambie kwamba tukiwa tunaenda kusolve hili, this is just a factor. We are going to the factor ambayo sisi tunakuwa tunaiangalia. So when technicals are like balanced, sasa tumesha balance tayari, tuna winning edge fulani ambayo tuko nayo kwenye technicals, tunaingia kwenye part ambayo ni these psychological issues au these issues that deals with human nature, deals with how humans are built, namna gani ambavyo sisi tutamaneuver ili to move differently kwenye trading. Mimi nitaweza kusema vitu kadhaa tu ambavyo ukivizingatia from today, your trading career is going to change. The day that mimi niligundua kwamba hivi vitu tunavyovifanya nilitakiwa nifanye kwa utofauti, my trading career was really changed from that day. Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikwambia, apart from technicals, you have to be with the system. Yani, sorry, unatakiwa uwe na system fulani, system ambayo ina kuguide wewe Maamuzi. Sasa hii ni tofauti sana kwenye trading na sehemu zingine zozote duniani, kwa sababu kwenye trading, yeah, it seems like how a lot of people heard about trading au how a lot of people see trading is just a shortcut to do things, a shortcut to do things in such a way kwamba kwa namna tu ya urahisi vinaweza vikawapa matokeo, lakini in real sense kwenye trading ndo mahali pekee ambapo you need to make crucial decision, kwa sababu huku we are going against to the people who are well matured, people who have thought of a lot of things to happen in the market na well planned. Watu wana teknolojia, watu wanafuatilia vitu kwa undani, alafu wewe unakuja tu unaamua una place tu order yako sokoni. Kiukweli hata mangi ambaye anauza biskuti pipi hafanyi hivyo. Yaani mangi hawezi tu akaamka leo akaamua kuwaletea product mpya ambayo anajua mtaa mzima hamuitumii akafanya hivyo. Lakini wewe leo hii unaweza ukaamka tu ukafungua chati, ukashika simu yako, ukafanya maamuzi ukitegemea kwamba this you will beat this system. In real sense you won't beat the system. In real sense utachukua muda mrefu sana ku beat this whole humanitarian nature. So you need a system out of trading kwamba nafanya hivi kwa sababu hii, kwa sababu hii. And nyie ni mashahidi, au if you have been following us, you are a very good person who can testify about us kwamba we have been doing this in a very well structured system. If you have not really followed us, make sure you follow us, make sure you like and share this video na ufuatilie kiundani channel yetu, utagundua kwamba we are doing this in a very well structured system, different for what a lot of people are doing. So kitu cha pili ambacho tunaweza tukakiongelea kiundani kuachana na system ni kwamba wewe kama mwanadamu you have to understand the barrier between you and any result in trading is just a single click. Yani kidole chako kwamba either you are placing a buy or you are placing a sell, tayari unaweza ukawa uko kwenye situation ya kupata matokeo fulani. Tayari unaweza ukawa kwenye situation ya kupata kitu fulani, whether ni positive, I mean whether umewin, au whether ni negative, whether ume lose. So barrier to wewe na matokeo ni kitu kidogo sana, kidole chako tu cha kuamua kwamba na place hapa buy na place hapa sell. Sasa hii ina changamoto moja kwamba watu wengi they are so attached to how they are going to place whether the buy or the sell kwenye mantiki ya matokeo, kwamba mtu anaassume kwamba nikiplace buy yangu hapa it's supposed to be a win, nikiplace sell yangu hapa it's supposed to be a win. No one ever place a trade, au watu wengi hawajawahi kuplace a trade with the mentality ya kwamba hii trade nimeplace nikiwa nimefuata rules zangu, nikiwa nimefuata plan zangu, and whether it's going to be a win or whether it's going to be a lose, I'm going to just go with this trade. Lakini watu wengi huwa wana place the trade kwamba this is my, yani this is the one that is supposed to save me. Hii ni trade ambayo yani natakiwa kuona matokeo through this trading. Yani hii ni trade ambayo nimeikalia muda sana na nimeifanyia research sana. It's supposed to give me result. It's supposed to give me like, yani mtu anaona kabisa this is the life changing money ambayo natakiwa kuipata hapa. Mwingine anaona kabisa kwamba hii ndio trade ambayo natakiwa nipasie account. Hii ndio trade ambayo yani we put so much hope kwenye trade fulani and at the end of the day it's breakers, na inatufanya turudi kwenye point ya maybe ku revenge, kunafanya unarudi kwenye point ya unafanya maamuzi ambayo maybe hukutegemea na haukuwa waza hata unaweza kufanya maamuzi hayo. Sasa what should we do in this process? Au nini kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya? Ni kwamba you have to understand every button you press, every button you press in terms of putting an order, you have to equalize it with loss. Kwamba bwana, mimi nikiwa na take order yangu nijue kabisa kwamba it's whether I'm losing this money or nothing else. Yani ujue kabisa kwamba hii pesa nimekubali kuirisk sokoni, na nilivyokubali kuirisk sokoni niko tayari kuipoteza, niko tayari kwamba every button I'm placing is a loss. Sasa hii itakusaidia kwenye factor mbili. Kwanza factor ya how you perceive the trade na namna gani ambavyo uta manage the trade. Lakini factor ya pili ambayo itakusaidia ni kwamba itakupa room ya wewe kutokufanya maamuzi randomly, kutokufanya maamuzi ambayo hayana mantiki kwamba you're just putting some trades. Hapana, utafanya maamuzi with a well calculated means kwamba nimefanya maamuzi haya, najua kabisa nikichukua trade 10 this is equal to maybe 10 losses. Nikichukua trade 20 this is equal to 10, 20 losses. Kwa hiyo utakuwa very keenly ukiangalia kwamba maamuzi ninayofanya yanahitaji more than just taking a trade, yanahitaji more than a concentration, yanahitaji mimi nifanye maamuzi fulani hivi strongly kidogo. Kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba apart from just having this relation of pressing a button with losses, knowing kwamba hii itakusaidia wewe ku maintain trade zako, knowing kwamba hii itakusaidia wewe kufanya maamuzi kwenye namna ambayo umeifikiria zaidi, namna ambavyo uko concentrated zaidi. You have to understand kuna vitu hatuvifanyi kwa sababu ya maybe hasira au kwa sababu the way they sound. Unajua watu wakisikia let's say tunaongelea revenge trading wanahisi kwamba ni kwa sababu umekasirika umepoteza hela, au ni kwa sababu umekasirika Unataka upigane na soko. Hapana, most of times ukizingatia unakuwa tu kwenye mood ya kawaida na una revenge trade. Ukizingatia most of time unafanya maamuzi kama hayo ukiwa hata tu in a very calm state, ila tu ni kwa sababu you poured so much hope on the trade you are taking. Yani you are so expecting so much kwenye maamuzi unayofanya, whether consciously or unconsciously. Kuna watu kweli wanasema, "Ah, mimi si expect chochote," lakini unakuta I expect in terms of numbers, I expect in terms kwamba eti atapata dola 1,000, lakini ana expect maybe in terms of nitapasi hii account, ana expect maybe in terms of nitapost hii trade, ana expect in just different terms, kwa sababu kama wanadamu hivi vitu ukae ukijua tulivyoongelea hapo mwanzo, they are made for us to operate them unconsciously. Like, yani ni vitu ambavyo upangi kwamba mimi sasa hivi nitakuwa sina expectation au nitakuwa hapana. Kwa unakuta sasa through that process yeye anafikia point ana revenge trade kwa sababu hakuwa na expect kwamba first of all ata lose, lakini ana matumaini fulani ya kwamba hichi nilichokifanya ni sahihi, kinatakiwa kinipe matokeo fulani ili nifike sehemu fulani. Mwisho wa siku anaishia ku revenge trade, na alishasema kwamba mimi sita revenge trade tena. Anarudi, "Ah, mimi nina shida sehemu fulani, mimi nina tatizo sehemu fulani, mbona mimi kila siku napitia matatizo yale yale, mbona mimi kila siku nafanya changamoto zile zile, mbona mimi kila siku na kuchoma akaunti?" Kumbe issue ni iko kwenye namna nyingine kabisa ambavyo ana perceive trading. Ila kitu cha msingi na cha mwisho ambacho nitakiongelea kwenye hizi point ni kwamba as human being, kama ilivyo hali ambayo ufurahii wewe ukipitia nyakati ngumu, nyakati za kuumizwa, nyakati za kuteseka au kujisikia vibaya, nyakati za kupointiwa makosa yako. Yani hakuna mtu ambaye anafurahia kusema kwamba I'm very happy brother ameniambia hapa nakosea. Wengi anakuwa tu ataonyesha kwamba okay, nimepokea, lakini ndani inakuwa ni kwamba ah, kwa mimi ndo naonekana mimi mzembe, yani mimi ndo nakosea kila siku. Kama binadamu ni kawaida kabisa kufikiria hivyo, lakini ukileta kwenye trading, if you put that perspective, you'll never make it in trading. That's why at IntelligenceFx we do advanced self review. Hii ni process ya kukuonyesha wewe binafsi kwamba wiki hii, this week, tumefanya blunder moja, mbili, tatu, nne, tano na hatutaki kurudia. Watu wengi sana wanaikimbia hii kona, watu wengi sana wanakimbia kona where they collect their data and they go through their system, namna gani ambavyo wanakosea, namna gani ambavyo wanafanya maamuzi sio sahihi. People run away from this process kwa sababu ni process ambayo inakuonyesha wewe unazingua, ni process ambayo inakuonyesha kabisa hapa unakosea, ni process ambayo unataka uumie, ujisikie vibaya, then ufanye mabadiliko. Lakini people don't love it. Really don't, no one love, yani naturally no one loves to be told kwamba kila siku wewe ndo unakosea, kila siku hapa leo ulitakiwa maybe uamke saa 11 ufanye maamuzi X Y Z, umezingua, hujafanya hayo maamuzi yamelead to hichi na hichi na hichi na hichi, ulijiwekea plan hii na hii na hii na hii na hujafanya hivyo vitu. So at the end of the day you find yourself kwamba vitu vyote unafanya vizuri, lakini you don't want to point your problems, you don't want to point what's so much wrong with you. Unajikuta una point vitu ambavyo sio sahihi, havi make hata sense. So nimeongelea vitu kadhaa hapa ambavyo unaweza ukavifanyia mabadiliko na vikaleta matokeo kwenye trading career yako, lakini hivi ni vitu vichache sana regarding to how the human brain works, how human psychology tena compared with trading, ina vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavigusa. Hivi vitu tumeviongelea kwenye courses zetu ambazo ziko available at IntelligenceFx application, and you can be part of our community by just clicking the link on our bio na kuangalia program zetu, and make sure you follow us, you subscribe and share this video to your friend. Actually sio vizuri hivi vitu, ni watu wachache sana wanaweza wakapata ile perspective ya kuona kwamba okay, kumbe sisi tuko hapa kwa ajili ya kusurvive, na hii survivalness ni nzuri kwenye kona nyingi sana kwenye maisha, lakini kuna kona tukiiweka tutapoteza muda wetu, tutapoteza pesa zetu na tutapoteza vitu vingi. Watu wachache sana wanaweza kufikiria hivyo. So wewe ukipata nafasi ya kuelewa hiyo point na ukakaa nayo usishare na rafiki yako, inakuwa sio fresh, inakuwa sio vizuri kabisa. It's way much better you share it with your friend ili uweze kuwaonyesha kwamba kuna kona ya maisha tukifikiria kwenye perspective hii inaweza ikawa ni bora zaidi. Thank you so much and see you on the next one.